I really pity my brother Matiang'i. But nilimaliza kwa kusema sisi watu wa Nyanza tutachezewa, tutakubali. Why am I saying that? Leo hii niliona eti Mukhisa Kituyi, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Riggy G, name them, nani, Linturi, eh? Alafu Mithika Linturi na nani? Huyu alitolewa juzi. Huyu minister. Eh? Muturi na yule sijui Kaitoi, eti wamekaa wanamwambia Matiang'i bila atashinda urais. Bwana Mheshimiwa Matiang'i, ukitaka urais we ni zero, you have zero mileage kwa siasa. Wachana na hii takataka. Kuja ufanye siasa yako, dealing these people. Because somebody like my senior, a leader whom I really respect, Mheshimiwa Riggy G. Riggy G has already as a part known as PCEA. Hiyo kanisa yake ya PCEA hiyo ni chama chake, anaenda kusimama urais. Sasa we ukiwekwa busy utasaidiwa na nini? And I'm giving a shout to the PCEA fraternity. Kama wanasoma ile Biblia nasoma, kama wanasoma ile Biblia nasoma, waende wasome Romans 13 kutoka ya kwanza mpaka ya 7. We'll tell them wakati wowote kiongozi anachaguliwa, kama my president here hakuwa president by coincidence. No. Mungu decided kwa wale walikuwa wanatafuta kura apewe president. So Ruto akishapewa, let them learn to live with it. Na imeandikwa kinagaubaga, kama wewe mwenyewe kiongozi ashachaguliwa, then unapinga, enda usome namba 5. Hiyo sword Ruto amepewa si ya kukata mboga, iko kwa Biblia, atumie hiyo sword. Na namba 4 is very categorical. Yeyote yule anaamini uongozi wa kiongozi fulani, you'll get privileges and honor. And that's why I can never, hata Mheshimiwa Frank anajua sikumsupport, lakini sasa hii namwabudu kama Mungu watatu. Of course Mungu wa kwanza ni mwenye aliniumba, wa pili ni Raila Amolo Odinga, watatu ni yeye. Namalizia nikisema,
Speaker, hiyo ni blasphemy. Hatuwezi ruhusu blasphemy bungeni.
namalizia nikisema,
Not allowed. Blasphemy is not allowed in bunge. Standing orders, blasphemy is not allowed.
namalizia nikisema, I'm always perturbed. I'm always perturbed. Na wale walisoma kidogo mpaka class 4 wanasumbua kuliko degree holders. Ndio huyo. Kuna some facts mimi hupenda. Kuna some facts mimi hupenda. If you learn, ukiwa umezoea kusoma renowned books, wale philosophers, kuna mwingine huwa anasema, anaitwa Schaller, if it has to be, it is up to you. Kama lazima fika na maliza. Kama it has to be, ni wewe mwenyewe. My friends, the first believe in yourself. If truly Ruto si mzuri, if truly Ruto si mzuri, why do you put hopes in your another person? Hata kitabu kitakatifu imeandika kwa Jeremia 17:5 kwamba alaaniwe yule anategemea mwanadamu. Thank you.
Thank you very much.